Hayo yamebainishwa na kaimu meneja wa TANESCO kanda ya Ziwa, Mhandisi Injinia Lucas Bunge, wakati alipotembelea kituo cha umeme cha Nyakato jijini Mwanza na kujionea hali halisi ya kazi zinazofanyika usiku na mchana kwa lengo la kurejesha huduma ya nishati ya umeme kwa haraka katika mkoa wa Mwanza, Simiyu, Mara na Geita ambazo kwa sasa zipo gizani.
Transformer yetu kubwa ambayo inapoza umeme wa gridi na kusambaza kwa ajili ya matumizi ya wananchi, kwamba ilipata hitilafu na hadi sasa hivi transformer hiyo iko nje. Transformer iliyobaki ni moja, nayo ina uwezo mdogo, kwa hiyo tumelazimika kufanya load shedding, kugawa umeme kwa sababu transformer iliyobaki haitoshelezi mahitaji.
Kwa upande wake, mhandisi mkuu wa TANESCO mkoa wa Mwanza, Injinia Gerson Manase, amesema kuwa kutokana na hali hiyo ya mgao wa nishati ya umeme, TANESCO wamelazimika kuongeza mafundi wakifanya kazi usiku na mchana kwa lengo la kurejesha huduma hiyo kwa wananchi kabla ya Jumatatu.
Tunategemea kwamba kwanza hii kazi inafanyika usiku na mchana. Kuna shift, watu wanaingia asubuhi mpaka jioni, wengine wanaingia jioni mpaka asubuhi, kwa hiyo hakuna kulala. Kama unavyoona mafundi hapa wanajitahidi kufufua hii transformer, ambapo tunategemea labda kesho mpaka kesho jioni kazi ya kukarabati transformer itakuwa tayari ili kuweza kurejesha hali ya umeme kama kawaida.
Nikiripoti kutoka Nyakato jijini Mwanza, Cosmas Makongo wa ITV.